Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillah. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa nastahdihi wa natubu ilayhi. ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. إنه من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله، أرسله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله وكفى بالله شهيدا. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما صليت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم، وبارك على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما باركت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. اللهم أعذنا من عذاب النار. يقول الله تبارك وتعالى في كتابه العزيز: بسم الله الرحمن الرحيم. وقال الذي اشتراه من مصر لامرأته أكرمي مثواه عسى أن ينفعنا أو نتخذه ولدا وكذلك مكنا ليوسف في الأرض ولنعلمه من تأويل الأحاديث والله غالب على أمره ولكن أكثر الناس لا يعلمون. Baada ya kumshukuru Mola wetu Jalla Jalaluhu na kumswalia Bwana wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam, tukiwa twaendelea na darasa yetu fupi ambayo yazungumzia tabia za Qur'ani, huku tukimwomba Mwenyezi Mungu Jalla Jalaluhu atutilie taufiki ndani yake. Aya tuliyoisoma iliyoko katika suratu Yusuf aya ya 21 ndio aya ambayo twafungua nayo maudhui yetu ya leo ya kusoma moja katika tabia za Qur'ani ambazo ndizo tabia za mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, kama alivyotuelezea Sayyidatuna Aisha akituambia kana khuluquhu alqur'anu, tabia za mtume sallallahu alayhi wasallama zilikuwa ni Qur'an. Aya Mwenyezi Mungu azungumzia wakati wa Nabii Yusuf alayhi salam.
Mwenyezi Mungu asema, waqala alladhi ishtarahu min Misra, akasema yule ambaye amemnunua Yusuf Misri, limraatihi, kumwambia mkewe. Yani baada ya kumnunua Nabii Yusuf sokoni, akafika naye nyumbani kwake, alimwambia mke wake pale nyumbani, akrimi mathwahu, yakirimu ama yatukuze mashukio ya huyu mtoto niliyemnunua. Asa an yanfa'ana, huenda akatunufaisha mtoto huyu, au natakhidhahu walada, au tukamfanya ni mtoto wa hapa nyumbani. Kipande hichi cha hii aya ndicho kinachotufungulia maudhui yetu leo. Huyu aliyemnunua Nabii Yusuf alayhi salam, Mwenyezi Mungu Jalla Jalaluhu katika maajabu ya mipango yake ni kuwa wakati mwingine haliwezi kukupata zuri mpaka kwanza likupitie baya. Yaani wakati ule wapitia mabaya, waweza ukaona mbona napitia mabaya, lakini wakati mwingine ni maandalizi ya kupelekwa katika mazuri. Kama namna ambavyo ile dhahabu ili mpaka ichongwe ikae vizuri katika mapambo mazuri, ni mpaka kwanza ipitie kwenye moto. Kule kupitia kwenye moto huwa si mateso kwa ile dhahabu, bali huwa ni kuandaliwa ya andaliwa ije iwe mzuri na ije ifae. Sasa Mwenyezi Mungu Jalla Jalaluhu alimpangia Nabii Yusuf alayhi salam kuwa yeye ataifikia hii nyumba ya huyu aliyemnunua katika mji wa Misri. Lakini njia ya kipekee ambayo itaweza kumfanya Nabii Yusuf alifikie hilo ni kutupwa ndani ya kisima, ambapo kwa hakika kutupwa kisimani waweza ukaona kama mambo yangu mimi kuisha, waweza ukaona kama mimi ni mambo yangu ni mabaya, kumbe ni maandalizi ya kuyafikia yale ambayo ni mazuri. Sasa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, baada ya Nabii Yusuf kutupwa ndani ya kisima na ndugu zake, ukapita msafara uliopita ukamtoa na ukamnunua. Nabii Yusuf alipofikishwa Misri kuuzwa sokoni, Mwenyezi Mungu alikadiria kuwa mwenye kumnunua awe ni waziri mkuu wa pale Misri, yaani awe ni yule arrajulu thani fi dawla, mtu wa pili katika ile dola ya Misri. Nabii Allah Yusuf baada ya kununuliwa na waziri wa Misri, akaondoka naye mpaka nyumbani kwake, yuamkabidhi mkewe Yusuf, na Yusuf ni mtoto mdogo mwenye miaka 12 mpaka 13. Aliyasema maneno haya, alimwambia mke wake, akrimi mathwahu, yakirimu au yatukuze mashukio ya huyu kijana. Kwa sababu gani? Asa an yanfa'ana au natakhidhahu walada, huenda akatunufaisha huyu mtoto au tukamfanya ni mtoto wetu wa hapa nyumbani. Sasa tutaka tuangalie haya maneno ambayo ndiyo tabia tunayoisoma leo. Huyu alipomfikisha Yusuf pale nyumbani, atufundisha kitu kinachoitwa husnu dhanni, atufundisha kitu kinachoitwa kuwa na dhanna nzuri. Yaani Qur'ani ya Mwenyezi Mungu Jalla Jalaluhu yatuelekeza sisi Waislamu kuwa tujifundishe kuwa na dhanna mzuri, kwa sababu huyu bwana alipomnunua Yusuf hamjui Yusuf, hajui kwa sababu gani ameuzwa, hajui ana ila gani huko alikotoka mpaka akaletwa sokoni kuuzwa, hajui Yusuf ana tabia gani, haijui familia ya Yusuf. Lakini pamoja na yote hakumwekea dhana mbaya Nabii Yusuf. Kwa mfano aseme huyu mtoto muangalie vizuri isije ikawa ni mwizi. Kwa mfano aseme huyu mtoto mweke mbali na watu isije ikawa ana tabia ya kurukwa na wazimu akawa hupiga watu mawe. Yeye hakuona jambo lolote baya ila aliona huyu mtoto mimi wa kumdhania vizuri. Kwa hiyo kwa Yusuf alitarajia moja kati ya mambo mawili. Alimwambia mkewe, asa an yanfa'ana, huenda huyu mtoto atakuja tunufaisha, ambao ni husnu dhanni. Hakusema huenda atakuja tudhuru, la, huenda atakuja tunufaisha. Asipotunufaisha au natakhidhahu walada, basi tutamfanya ni mtoto wetu hapa nyumbani. Kwa hiyo yuatarajia kwa Yusuf moja kati ya kheri mbili, imma atatunufaisha, asipotunufaisha tutamtukua awe ni mtoto wetu hapa nyumbani. Na wakati huo wote huyu waziri ama huyu aliyemnunua Yusuf alikuwa hajaruzukiwa mtoto, kwa hiyo alikuwa akitamani sana mtoto. Hivyo kwa Yusuf alitarajia asipotunufaisha tutamfanya ni mtoto wetu, yani ibnan litabanni, mtoto sio wa kumzaa, lakini tutamfanya ni mtoto wetu wa kumlea, yuaturithi, ana nasaba yetu, watamfanya ni mwana wao pale nyumbani. Hii tabia ya husnu dhanni, ndugu zangu, ndio ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yuaihimiza sana kwetu sisi Waislamu, tabia ambayo imepotea kwa hakika. Yaani leo mtu akuone hakujui kisha akudhanie vizuri, haiwezekani. Mpaka msikitini, ukiingia ndani ya msikiti unaona ndani ya msikiti pia wawadhania vibaya, na ndiyo maana ukaona ni bora hata ukaingia na viatu msikitini, wakati mwingine ni bora ukae navo karibu, kwa sababu wewe utakuwa na dhana nzuri. Sote tuliokuja kuswali hapa watu wazuri, viatu vangu havina neno. Ukiviacha ukitoka, katika wale wale walioswali yuko aliyekukutukulia viatu vako. Ndivyo hali ilivyo leo hii. Imekuwa misikiti isipofungwa saa zaibiwa. Wanaoziba nkina nani? Ni sisi. Sisi tumedhania vizuri kwamba watu wanaokuja kulala msikitini watu wazuri. Sasa katika wakati kama huu husnu dhanni imepotea, ilhali Qur'ani yatuhimiza kuwa tuwe na tabia ya husnu dhanni, kudhania mtu, kudhania kitu, kuyadhania mambo vizuri. Na mfano huu huu ndio ambao mke wa Firaun aliutaja wakati alipomuokota Nabii Allahi Musa alayhi salam. Namna hii hii yule aliyempata Nabii Yusuf kwa kumnunua alitumia maneno akasema, asa an yanfa'ana au natakhidhahu walada, atatunufaisha au tutamfanya ni mtoto wetu. Kwa hiyo yuatarajia mazuri. Hivi hivi ndivyo alivyosema mke wa Firaun alipomuokota Nabii Allahi Musa alayhi salam, na Musa ni kitoto kidogo. Baada ya kuokotwa Nabii Musa, bahari imemleta mpaka katika mlango wa Firaun. Sasa huyu mtoto ni wa kumchukua sisi. Firauni akaingiwa na hofu, isije ikawa huyu mtoto ni katika Bani Israil atakayekuja maliza ufalme wangu. Alipokuwa huyu ataka kumshika Musa kumdhuru, mke wa Firauni akainuka kumtetea, akasema kumwambia mumewe, la taktulu, akamwambia qurratu ainin li walak. Maneno haya Mwenyezi Mungu yayataja katika Suratul Qasas aya ya 9, qurratu ainin li walaka, huyu mtoto ni kitulizo cha jicho langu na lako. La taktuluhu, musimuue, asa an yanfa'ana au natakhidhahu walada. Maneno kama yale yale, huenda atatunufaisha huyu mtoto au atakuwa ni mtoto wetu wa hapa nyumbani. Na wakati huo Firauni hajapata mtoto kwa huyu mke wake ambaye ni Asia, hana mtoto kwake. Sasa huyu mke wa Firauni na yeye atuonesha yale yale, mpaka ibara zimefanana. Ibara ya kule akrimi mathwahu asa an yanfa'ana au natakhidhahu walada, ibara ya surati al-Qasas la taqtu qurratu aynin li walaka la taqtuluhu asa an yanfa'ana au natakhidhahu walada. Kwa hiyo walikuwa na tabia, ni mfano tupewa na Qur'ani kuwa walikuwa na tabia ya husnu dhanni, Walikuwa na tabia ya dhanna nzuri, kitu wakiona leo lakini wakidhania vizuri, jambo walifahamu leo lakini wadhania vizuri. Na ndivyo alivyotufundisha Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallama. Mtume alipotuelezea katika hadithi akituambia dhunnu bilmu'minina khaira, katika hadithi ya Mtume, dhunnu bilmu'minina khaira, wadhanieni waumini khairi. Utlub li akhika almuslima 70 udhra, mpe muislamu mwenzako nyudhuru 70. Umemwona katika jambo ambalo wewe la kutia shaka, mpe udhuru, sema mimi ndo sijafahamu vizuri. Yani uoneshe dhanna nzuri kuliko kuonesha dhanna mbaya kwa muislamu mwenzako. Angalia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atupa mfano huu huu katika wale wanawake waliogura. Tukiacha mfano wa Nabii Allah Yusuf na Nabii Allah Musa, Mwenyezi Mungu amwambia Mtume, idha jaaka almu'minatu muhajiratin famtahinuhunna, katika suratul Mumtahina. Amwambia ya ayuha nabiyyu, ewe mtume mtukufu wa daraja, idha jaaka almu'minatu muhajirat, wakikujilia wewe waumini wa kike ilhali ya kuwa wamegura, famtahinuhunna. Mwenyezi Mungu hawa wanawake awaita waumini na hawajafika kwa mtume kuamini, yaani bado wako kule Maka, wanataka sasa kuja kwa mtume, hawajakuwa waumini bado hao, au wako njiani wanakuja kwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Sasa kuwa muumini si mpaka ufike kwa mtume upige shahada, utangaze kuamini kwako kwamba wewe umemwamini Mtume Muhammad ndio uitwe muumini. Hawa wanawake hawajafika, hawa wanawake bado hawajakuja mbele ya mtume kukiri kwamba wao wamemwamini. Lakini Mwenyezi Mungu Jalla Jalaluhu amuonesha mtume kwamba dhanna nzuri ndio inayotakikana. Maadamu wametoka waja huku, waja kwa kitu gani? Kuja kukuamini. Basi tuwekeni dhanna nzuri tayari kuwa wakifika huku wao ni waumini tayari. Mwenyezi Mungu awaita idha jaaka almu'minatu, na bado hawajakuwa waumini, bado wanakuja sasa kwa mtume washaitwa mu'minatu, kama kuoneshwa kwamba husnu dhanni yatakaniwa kwa Muislamu iwe ni miongoni mwa maumbile yake. Lakini tumtizame Mtume sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam. Tushaielewa hii tabia katika tabia za Qur'an, kuwa Qur'an yatufundisha husnu dhanni. Tumtizame Mtume sallallahu alayhi wasallam ambaye tabia yake ni Qur'an. Je, husnu dhanni ni katika tabia za Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam? Hatutotoa mifano mingi kwa sababu ya wakati. Mtume sallallahu alayhi wasallama katika vita vya Badri, baada ya kuwakusanya masahaba, Mtume aliwaambia hadhihi iru quraishin fiha amwaluhum, msafara wa Makureish jamanini waja na ndani yake una mali zao, wamebeba mali zao nyingi sana unazipeleka. Fakhruju ilaiha, utokeeni huo msafara, yani ufuateni mkauzuie. La'alla Allaha yunaffilukumuha, huenda Mwenyezi Mungu Jalla Jalaluhu akawapa maropozi, akawapatia ghanima katika misafara hiyo. Angalia katika hichi kipande, la'alla Allaha yunaffilukumuha. Mtumi awaambia masahaba, tokeni mukaufuate msafara wa Makureish ambao ndani yake una mali zenu, na nataraji tukifika Mwenyezi Mungu Jalla Jalaluhu atawajaalia mupate ghanima katika msafara huo. Yani hiyo weka Dhanna nzuri tayari Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam kwamba jamanini, tutokeni twendeni tukaupate huno msafara, una mali zao na walitudhulumu wale watu. Na tayari Mtume ameweka Dhanna nzuri, hawaambii lakini mujue tuweza tukaukosa, hawaambii lakini mujue tuweza tukena na tusipate kitu. Mtume tayari weka Dhanna nzuri katika amri yake aloitoa, awaambia masahaba la'alla Allaha yunaffilukumuha, huenda Mwenyezi Mungu akawajalia mukapata. Na naam, Mwenyezi Mungu Jalla Jalaluhu aliwajalia wakapata.
Na haya ndiyo matunda ya husnu dhanni. Wakati wote ukiwa na dhanna nzuri, Mwenyezi Mungu hairegeshi dhanna yako nzuri patupu. Angalia katika ule mfano tuliotanguliza wa Nabii Allah Yusuf aliposema asa an yanfa'ana au natakhidhahu walada, na ni kweli Mwenyezi Mungu Jalla Jalaluhu aliwajaalia wakanufaika na Nabii Allah Yusuf alayhi salam. Katika mfano wa Nabii Allah Musa, mke wa Firauni aliposema asa an yanfa'ana au natakhidhahu walada, na ni kweli kwamba Nabii Allah Musa alayhi salam alimnufaisha mke wa Firauni. Katika huu mfano Mtume sallallahu alayhi wasallam awaambia la'alla Allaha yunaffilukumuha, na ni kweli Mwenyezi Mungu aliwapatia ghanima na akawapa na vita vya mushirikina katika vita vya Badri. Katika ule mfano uliotangulia wa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallama, katika mfano uliotangulia ambao tumeutaja wa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, utaona katika kila kitu Mtume yuwatuelekeza kwamba husnu dhanni yatakaniwa iwe kwa Muislamu. Na ndio Mtume alipoambiwa wakikujilia wanawake waumini ikaekwa husnu dhanni kwamba idha jaa kalmu'minatu, na ni kweli walipokuja wakawa wanawake waumini. Yani ukiwa na husnu dhanni basi Mwenyezi Mungu Jalla Jalaluhu hakuregeshi patupu, lazima ile husnu dhanni itafanya kazi yake. Mifano kama hii ambayo Qur'ani imetufundisha ni mifano mingi, bali kwa upande mwingine imetukataza Qur'ani hiyo hiyo dhanna mbaya. Mwenyezi Mungu Jalla Jalaluhu ametuambia inna ba'dha dhanni ithmun, si kila dhana wewe utakuwa ukidhania utajitia kwenye madhambi mwishowe. Dhania vizuri. Ndio yule shairi akatukumbusha katika shairi yake akituambia wa inni la arju llaha hatta kaannani ara bijamili dhanni mallahu sani'u, mimi humtarajia Mwenyezi Mungu kuwa atanifanyia mazuri katika kila kitu, utarajia mazuri mpaka hufikia mahali kwa ile dhanna nzuri yangu na yaona yale ambayo Mwenyezi Mungu atanifanyia kupitia ile dhanna nzuri nilionayo. Wa inni la arju llaha hatta kaannani ara bijamili dhanni mallahu sani'u, mimi huwa nina dhanna mzuri mpaka yale mazuri yatakayonipata mimi nayaona namna yatakavyokuja kwa ile dhanna nzuri ambayo naiweka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zangu Waislamu, Dhanna nzuri ni mojawapo wa tabia tulizofundishwa na Qur'an, na tunachofundishwa na Qur'an kijue kabisa kwamba ndiyo tabia ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Ewe mfuasi mzuri wa sunna za Mtume, ewe mu'min uliyemwamini Mtume, ewe unayemweka Mtume kuwa ndiyo kielelezo chako chema, ewe unayejifananisha na kumfuata Mtume katika kila jambo, mfuate Mtume katika husnu dhanni, mfuate Mtume katika kudhania kheri. Jiepushe na dhanna mbaya, jiepushe na kudhania watu wasokuwa nayo. Mdhanie Muislamu mwenzako kheri, mpe Muislamu mwenzako nyudhuru katika lile ambalo haulijui. Usidhanie shari kisha baadaye ikawa ni majuto juu yako kwa ile shari uliyoidhania. Tukimaliza haya tunayoyafafanua leo, ndugu zangu, kuna baadhi ya mambo ambayo tutakaniwa tuyafahamu yanaambatana na husnu dhann. Utakapokuwa na husnu dhanni, dhanna nzuri kwa Mwenyezi Mungu Jalla Jalaluhu, kwa viumbe wa Mwenyezi Mungu, unapokuwa na dhanna nzuri unatakiwa uweke na kitu kinachoitwa al-ikhlasu wal amalu salihu. Uweke ikhlas na uweke amal njema. Tukusudia nini tukisema hivi? Tukusudia kwamba utakapoizungumzia husnu dhanni peke yake, mtu aweza akafikiria ya kwamba basi mimi nadhania vizuri kwa Mungu Na mimi nadhania kwamba Mungu atanitia janna hata kama si swali, mimi nina husnu dhanni. Hata kama mimi nasema urongo, mimi nina husnu dhanni. Hata kama mimi ni naghushi, nafanya khiana, lakini dhanna yangu kwa Mungu ni nzuri bana. Mungu mimi atanitia peponi, ngaa si swali, ngaa mimi na ghushi, ingawaja na khiana, lakini na kwa Mungu nina dhana nzuri, kwa hiyo Mungu atanitia peponi. Tutamwambia huyu mtu la, Mungu hakutii peponi. Kwa nini? Kwambia kwa sababu hii husnu dhanni yako unayomdhania Mwenyezi Mungu kuwa atakutia peponi iko mahala pake, lakini kwa sababu hujaambatanisha ikhlasi na matendo mema, basi wewe haujakuwa mwenye kustahiki pepo. Paka uweke matendo mema yenye ikhlasi ndani yake, uswali kwa ikhlasi, utoe sadaka kwa ikhlasi, ufunge kwa ikhlasi, useme ukweli kwa ikhlasi, kisha uweke dhanna nzuri kwamba kwa haya Mungu atanitia janna. Hapo utakuwa wewe wastahiki janna sasa. Kwa hiyo husnu dhanni ikiambatana na matendo mema na ikhlasi, husnu dhanni ile iko mahala pake. Isipoambatana na matendo mema, isipoambatana na ikhlasi, husnu dhanni hiyo haiko mahala pake. Hili ni jambo la kwanza ndugu zangu Waislamu. Tumwekeni dhanna nzuri Mwenyezi Mungu na matendo mema na ikhlasi ziwe ziko pale pale mahala pake. Jambo la pili, tuweni na kitu kinachoitwa alhadharu, kutahadhari, yani kujikinga kidogo. Yani usiseme darsa ya leo ilikuwa kuhusu husnu dhanni, na mimi kuanzia leo na wadhania Waislamu kheri, hivyo basi naweza kutukua hili bunda langu la senti nikalieka pale kibulani kwenye msikiti na hakuna atakayelichukua. Hakuna kitu hicho ndugu yangu Muislamu. Hapo husnu dhanni yako haitofanya kazi, kwa sababu hilo bunda litachukuliwa, ukirudi utalikosa. Usiseme mimi naingia msikitini nachukua viatu vangu na vitupa, kwa navieka tu popote pale. Kwa sababu gani? Mimi nina dhana nzuri bana, havitukuliwi. La, vitatukuliwa. Tutakwambia husnu dhanni yako bado hujaiweka mahala pake. Ili ikae mahala pake lazima uwe na kitu kinachoitwa alhadharu, tahadhari. Yaani hawa ndugu zangu Waislamu na wadhania vizuri, lakini pia nina kitu katika kutahadhari. Kwa hiyo simu yangu naitia mfukoni vizuri, kipochi changu cha senti nakiweka vizuri, viatu vangu nikienda navyo msikitini na vihifadhi vizuri. Kisha ndio uweke husnu dhanni kwamba sasa havichukuliwi. Hapo husnu dhanni yako itakuwa iko mahala pake na itafanya kazi. Bila ya kuweka tahadhari, husnu dhanni itakuwa bado haijafanya ile kazi yake. Na hata Saidina Umar radhiallahu anhu katika maneno alikuwa akisema ana lastu bil khabbi walakinna al khabba la yakhda'uni. Saidina Umar akisema mimi si mtu mwenye kuhadaa, lakini mhadazi akija hanihadai. Saidina Umar asema mimi si mhadazi, sina tabia ya kuhadaa, lakini nina tahadhari, mhadazi akija hanihadai. Na wadhania watu vizuri, lakini na kadhalika tahadhari ninayo, si hadawi mimi. Saidina Umar radhiallahu anhu atuelezea. Kwa hiyo alhadharu ikiweko, husnu dhanni itakuwa imekaa mahala pake. Jambo hilo ni jambo la pili. Jambo la mwisho la tatu, kuwe na kitu kinachoitwa as-sabru, kusubiri. Kwa sababu si kila unachokidhania vizuri kitakuja leo na kesho. Yaani wadhania kwamba insha Allahu nikisoma mimi nitapata ilmu, basi kwa kuwa una husnu dhanni wataka ulale, ukiamka kesho ilmu umeipata. Wadhania insha Allahu kesho mimi nitakuja kuwa mtu mkubwa, basi wataka ulale halafu uamke kesho uwe ushakuwa mtu mkubwa. Husnu dhanni paka inaposimama huwa ilifuatana na subra.
Ulikuwa na dhanna nzuri, lakini ukawa una na subra vile vile, ndiyo mambo baada ya pale utaona yakinyooka. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, tutakaniwa tuweke husnu dhanni katika kila kitu. Hii ndiyo tabia ambayo Qur'ani leo yatufundisha na ndiyo tabia ya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Tuweke husnu dhanni kwa kitabu cha Mwenyezi Mungu. Wewe ni mgonjwa, weka dhanna nzuri, kitabu cha Mwenyezi Mungu kitanipoza. Sio umezurura umezurura, mbona sipati dawa jamanini? Wacha nijaribu na Qur'ani niite nsomewe. Kwa hiyo wajaribu ile dhanna nzuri kwamba kitabu cha Mwenyezi Mungu kinaweza kunipoza. Hakuna, tuweni na husnu dhanni na kitabu cha Mwenyezi Mungu katika kila jambo. Tuwe na husnu dhanni kwa nafsi zetu sisi wenyewe. Mwenyezi Mungu insha Allah atatujalia tuwe watu wema na tufuate nyendo za kuwa watu wema. Tuwe na husnu dhanni kwa watoto wetu. Hawa watoto tunaowalea tuwaekee dhanna nzuri, inshallah mwanangu atasoma. Sio kuwavunda moyo, wewe ni zuzu, wewe hushiki, mtoto mbaya, dhanna mbaya tumewekea mapema. Tuwe na husnu dhanni kwa wafanyakazi wetu, tuwe na husnu dhanni kwa wanafunzi tunawasomesha, kila jambo likiambatana na husnu dhanni. Majirani tumewekea dhanna nzuri, hapa dhanna nzuri, basi Mwenyezi Mungu hatotupitisha patupo katika dhanna nzuri ile. Ndugu zangu Waislamu, hii ndio tabia ambayo leo Qur'ani imetufundisha tuliyopenda kukumbushana, ambao ni mojawapo wa tabia za mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Na haya tuliojaribu kuyafafanua si kwa uhodari wetu, bali ni kwa taufiki ya Mwenyezi Mungu. Basi kwa haya Mwenyezi Mungu atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsanahu. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuhu.